So of recent, there is this conversation I came across, and a brief summary of what was actually happening is that there is this madam ambaye alikuwa yuko 8 months pregnant na alikuwa anasema of recent amenotice kuwa breast zake zimeanza kutoa kama discharge maji maji, and she was a bit concerned what is happening. Now the moment unakuwa pregnant, kuna several things usually ambazo huwa zinabadilika katika mwili wako, and one of those few things is that your breast glands huwa zitaongezeka in size haraka, but pia there is this hormone known as prolactin. Prolactin ambayo inashughulika sana na kutengeza maziwa huwa inaongezeka katika mwili wako. Now this prolactin is what usually stimulates production of milk, na in some cases before ufike point ya kujifungua you will have a situation in which utaanza kutokwa na maji maji katika matiti yako, and that is what is usually known as colostrum. So what is actually coming out of your breast is actually colostrum, and it is quite normal. What you just have to ensure ni kuwa breast zako haziumi. Ukishika breast zako hakuna any solid mass ama kitu kigumu ndani ya breast zako. So if you don't have those two things, uko sawa kabisa, na probably by the time utakuwa unajifungua, things will even be much better na utaweza ku appreciate the whole aspect of the human body. So this is something common na haifai kupatia pressure yoyote. Thank you guys for watching. If you're watching this video on this platform, kindly ni follow hapa, ni follow kwenye Twitter, ni follow kwenye TikTok.